بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وفضل الله سبحانه وتعالى na taufiki yake tumekutana mahali hapa pa ilmu kwa ajili ya kujifundisha, kufundishana na kujifundisha ilmu ya dini yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwenye lile ambalo analipenda na kuliridhia, na turuzuku ikhlasi katika kauli na amali. Katika majlisi ya jana tuligusia juu ya suala linalomhusu Sheikh Uthman Maalim wa huko Unguja juu ya hotuba yake ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2020, hotuba ambayo aliitoa kwa msukumo anaojua yeye mwenyewe, lakini maudhui yake kwa ujumla ilikuwa ni kuwasakama na kuwashambulia wale wanaojinasibisha na ad-da'wa salafiyya, wale ambao hujinasibu kuwafuata wema waliotangulia, kwamba sisi tunawafuata as-salafu salih katika dini yetu. Bwana huyu kwa hasira na kukerwa, kama anavyoeleza kwamba anakereka sana, ameamua kuwajibu au kuwazungumzia watu hawa, pamoja na kwamba hakumwainisha fulani bin fulani, lakini ameishiria tu kwamba huko kwenye mitandao, na akataja baadhi ya mambo ambayo yanawahusu as-salafiyun, yako yaliyo ya ukweli na mengi ya uongo aliyowazulia. Sasa si sahihi kunyamazia uongo na upotoshaji katika dini, wala si sahihi kuwazulia watu uongo alafu kisha wengine wakanyamaza. Si sahihi. Sahihi ni kurekebishwa lile lililokuwa limeharibiwa, hata kama wengine hawatapenda. Ni kawaida kwa baadhi ya watu kutokana na upenzi na ushabiki walionao katika mambo yao kuwa hawapendi wale wapenzi wao kuguswa. Hiyo ni katika mambo ya lahu huko na mambo ya anasa na haramu, au pia katika mambo ya dini. Akisimama mtu kumrekebisha shekhe fulani, maalim fulani, khatibu fulani, daia fulani kwa makosa aliyofanya dhahiri shahiri mbele za watu na kutangaza makosa hayo, hujitokeza baadhi ya Waislamu wakalalamika na kuwa kwamba wamekerwa, kwa nini amejibiwa shekhe fulani, kwa nini msimwite, kwa nini mashekhe msikae mkazungumza, kwa nini asingempigia simu, na lugha kama hizo hutumika, ambazo tunaona kwamba ingekuwa ni haki zingeelekezwa kwa upande huu mwingine ulioanzisha. Angeambiwa huyo shekhe, kwa nini wewe usiwaite hao wanaojinasibisha na usalafi ukazungumza nao au ukawapigia simu Lugha hizo hazielekezwi kwa hao. Siku zote wale wanaosimama upande wa pili kujibu ndio waambiwa maneno kama haya: mashekhe, kwa nini msikae? Kuna maadui wa Uislamu, kuna mambo mengi sisi hatuyajui, mngetufundisha badala ya kulumbana. Lakini wakati huo kama shekhe zao wakizungumza, wao wanawasapoti na kuwaunga mkono. Kwa hiyo kumekosekana uadilifu na insafu katika mambo. Sasa sisi hatuwaangalii watu wa aina hiyo, tutawaangalia na tunaloangalia ni lile jambo la wajibu kwetu katika dini, nini cha kufanya pale mtu anapokosea, hasa katika jambo la dini, na makosa yake yakatangaa yakaenezwa, na hasa hasa atakapokuwa amebebwa na mambo mawili, ujinga na uadui. Mtu anapozungumza kwa ujinga na kwa uadui anavuruga sana, kwa sababu dhulma itapatikana ndani yake, watadhulumiwa watu hapo kwa sababu tu dhulman wa udwana. Na haya yametokea katika khutba ya Sheikh Uthman Maalim. Amewakosea salafiyuna sana, lakini hili halistaajabishi kwa mtu mfano wake, kwa sababu kama yeye hutarajiwa nini? Akishasema kwamba na kujinasibu kwamba yeye ni katika Ashaira, yeye ni kadha, yeye ni kadha, unatarajia nini kwa mtu kama huyu anapowazungumzia as-salafiyun? Matusi ya Ashaira na wengineo katika madhhab za khalaf dhidi ya salaf na salafia ni muda mrefu sana. Ukisoma vitabu vya tarikhi na siyar, historia za maulama na historia za makundi, haya aliyozungumza Uthman Maalim hii leo, utaona kwamba si mageni, ameongezea au amehuisha njia iliyotangulia huko nyuma ya Ashaira au Khalaf dhidi ya Salaf. Sasa jana niligusia kidogo, lakini jambo ni refu zaidi kuliko lilivyokuwa. Lakini nataka kusema kwamba katika khutba hii kuna nukta kama tano hivi za kuzizungumzia, nukta kuu kama tano hivi, na nyingine, mambo mengine yanakuwa yamebebwa chini ya nukta hizi, pamoja na kwamba ni khutba haikufika zaidi ya dakika, yani haikufika saa moja, ni dakika kadhaa, lakini imebeba at-tammat wal balaya, amemwaga mabalaa mle ndani, maneno ambayo hayako kinyume kabisa na haki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameavisha sura ya dini kama tutakavyoona. Katika nukta ambazo kuna haja ya kumjadili na kumweka sawa, ukiachilia mbali makosa ya kielimu, mimi sitayagusa sana haya, kwamba kakosea irabu, kakosea kuweka dhamiri hii na vile na vile, hayo mimi sitayangalia sana. Ni kuhusiana na madhhab ya salaf na khalaf. Ukimsikiliza katika hotuba yake hasa sehemu ya mwisho, utaona kana kwamba atakuzungumza kuwa madhhabi ya salaf ndio madhhabi ya khalaf na madhhabi ya khalaf ndio madhhabi ya salaf, na hawa wengine hawana madhhab. Madhhabi ya salaf au madhhabi ya khalaf ashaira ndio madhhabi ya salaf. Nataka kusema namna hiyo, tafafanua hapo insha Allah. Lakini katika mazungumzo yake ukiyasikiliza utaona anaelekeza kwenye mwelekeo huo. Labda ima itakuwa amefanya hivyo kwa kujua, kwa hiyo amekusudia kupotosha, au amefanya hivyo bila ya kujua, na huu si udhuru kwake, kwa sababu Ukishasimama katika makamu kama hizi, ukasema juu ya mimbar, ukazungumza kwa niaba ya Uislamu, basi unatakiwa ujipange, uzungumze kiutafiti, uzungumze unachokijua, usikurupuke tu. Kwa kuzungumza kwa kukurupuka utaingia kwenye ile hadithi ya Ruwaibidha ambayo yeye alikuwa wakizunguka nayo sana, akitaka kuwatuhumu nayo as-salafiyun. Tarudi hapa katika nukta hii kwenye kufafanua insha Allah, lakini katika sehemu muhimu ni hii. Jambo jingine katika mambo aliyozungumzia lakini hakuyahakiki kiilmu, amezungumza kishutuma na tuhuma tu, ni suala la hukumu ya kufuata madhehebu, hasa madhehebu manne. Katika mazungumzo yake anaonyesha ya kwamba kuna watu hawakubali kabisa kuwepo kwa madhehebu manne, na hali ya kuwa madhehebu hayo manne na hao maimamu wao ndio as-salaf. Kwa hiyo kuna watu hawakubaliani nao, ni hao wanajiita salafia, salafiyun. Hawa hawakubaliani na madhehebu haya manne, hawakubali Imamu Abu Hanifa wala Imamu Malik wala al-Imamu Ash-Shafi'i wala al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhim ajma'in, bali wanawakosea adabu, bali wanaona kwamba wao si kitu, hawakubali madhehebu. Na madhehebu yao wanayofuata ukiwasikiza, anasema, utasikia wakisema wao wanakataa madhehebu, lakini utasikia amesema Albani, amesema Ibn Baz, amesema Ibn Uthaymeen. Wakisogea sogea sana watakwambia amesema Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Kama watakwenda huko amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini huku wanakataa madhhab. Sasa makataa madhhab, na hayo mnayofanya madhehebu ya kuwafata hao, umemfuata Ibn Uthaymeen, umemfuata Albani, umemfuata Ibn Baz, umemfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa vipi wakataa madhhab ya kufuata Imamu Shafi'i au Imamu Ahmad au Imamu Malik, alafu huku washika madhhab ya kina Ibn Baz?
Sasa wewe unaikataa madhehebu, ukitoa fatwa zako nyingi unasema Ibn Uthaymeen kasema hivi, Ibn Baz kasema hivi, Albani kasema hivi. Dini yako inazungumza kwa watu watatu hao. Kama itakwenda zaidi hapo, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema hivi. Ikivuka zaidi hapo utasikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kasema hivi. Sasa hayo si madhehebu hayo. Kama umekataa madhehebu ya Imam Shafi, umeshika madhehebu ya Albani. Kama umekataa madhehebu ya Imam Muhammad ibn Idris, Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Baz na Uthaymeen. Kama umekataa madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Taymiyyah. Sasa kwa nini unawatia aibu watu kwa sababu ya kufuata madhehebu wakati wewe mwenyewe unafuata madhehebu yako? Ndio wale watu watatu tuliowataja. Au wengi zaidi ya hapo.
Akataja visa visa hapo na maelezo kama hayo. Lakini nukta nyingine ambayo ameitaja, amezunguka katika baadhi ya masala ya furu' na khilafu za ulama, akazizungumza kwa lugha ya kuwatweza baadhi ya watu, na hili niligusia kidogo jana kwamba utakuta huku kwenye mitandao kunuti, mtu anakuambia kunuti bwana hamna katika swala ya alfajiri, hizi ni bid'a zao tu wamezileta, hakuna bismillahi, hizi katika bid'a zao tu. Sisi tutafuata kitabu na sunna katika ufahamu juu ufahamu wa salafu salih. Akaeleta masaili ya furuhu kama hayo kuonyesha kuna watu huko mitandaoni wanayazungumza masala haya kiujinga na kuyaita kuwa ni bid'a, na hali ya kuwa maimamu wawili wameyakubali, kama masala ya kunut, al-Imam Ash-Shafi'i na al-Imam Malik wameyakubali mambo haya. Vipi utaita bid'a? Na baina ya Malik na Mtume swalla sallam kuna watu wawili, yuko Nafi' maula ibn Umar na Abdullah ibn Umar, na ukifungua pazia unakutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi utaita mambo haya ni bid'a?
Tusoma maelezo yake nilivyomnukuu.
Utakuta huko kwenye mitandao kunuti bwana hamna katika sala alfajiri. Hizi ni bidaa zao tu wamezileta. Bismillah bwana hakuna. Hizi ni katika bidaa zao tu. Kumbuka katika madhhab mawili katika madhahib manne, na unapozungumzia madhhab mtu anaanza sasa, sisi tumeambiwa tumfuate mtume au tufuate madhhab? Huyo mtume utamfuataje wewe? Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Wanaojua ni akina nani? Au kuna watu wasema bwana, mimi nafuata alkitabu wasunna ala fahmi salaf, nafuata kitabu na sunna za mtume kwa ufahamu wa salaf, wa wale waliotangulia wale. Maneno mazuri sana, na ndio imekuwa kama mtego hivi wa kuwatega watu na kuwakufurisha wengine kwamba hawafuati kitabu wala sunna wala kwa mtizamo wa salaf. Ukisema maneno haya ni sahihi, na kila Muislamu anapaswa afuate kitabu na sunna, tena kwa maono na maoni ya wale salaf waliopita. Sasa tunauliza swali, salafu ni akina nani ambao wao wamefahamu vizuri aya za Qur'ani kisha akafahamu vizuri hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sio hao tuliowataja? Maana Abu Hanifa ni mwanafunzi wa masahaba, Imamu Malik ni mwanafunzi wa tabi'i, kibar tabi'i, Imam Malik ni na hao wote walikuwa katika karne ya kwanza na ya pili, zile karne ambazo Mtume alisema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, karne bora ni hii yangu mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata. Kwa hiyo ikiwa karne bora ni tatu, maimamu wetu wote wanne walikuwa katika karne bora hii. Mdogo wao Imam Ahmad ibn Hanbal, na yeye hakumalizia hata kupita katika karne ya tatu, alikuwemo ndani. Imam Shafi ambaye yeye kafa katika mwaka wa 150 bado yuko ndani ya karne tatu bora. Sasa hawa ndio salaf. Wakija wakisema kunuti ipo, huwezi ukisema umeleta bid'a, kwa sababu kati yao wao na kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu watatu au wawili, watatu au wawili. Imamu Malik ibn Anas ni mwanafunzi wa kijana wake Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni sahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwalimu wa Imamu Malik anaitwa Nafi'. Ukienda Madina pale utamkuta na yeye amezikwa katika Baqi. Nafi' Maula Abdullah ibn Umar, mwalimu wa Imam Malik, Nafi' Maula Abdullah ibn Umar ndio mwalimu wake. Katika walimu wake wengi huyo ni mmoja. Sasa kwa hiyo Malik, Nafi', Nafi' Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar, Mtume Muhammad Rasulullah. Kwa kuna watu wawili tu kati ya Malik na Mtume, wawili tu. Unakwenda kwa Nafi, kisha unahodisha kwa Abdullah ibn Umar, kisha unafungua pazia unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa maimamu hawa wanne, ambao kwa lugha nyingine ulama wanasema laqad jawazul qantara. Jawazul qantara maana yake ni full house, chombo kimejaa, kama ni pipa limeshajaa. Wakizungumziwa maimamu wanne hawa, jawazul qantara, hakuna tena la kuzungumziwa, full house hapo. Sasa mimi nashangaa napoona vijana wadogo wadogo, labda kwa kuwasikia, na tena sio hao tu, bali haya ni maneno wanalishwa na mashehe wao, wanazungumza kama ni maana ni kitu very simple, Kakosea, kaleta bid'a, lakini unamjua wewe unayemzungumzia hivi? Unamjua cheo chake?
Lakini nukta hii ameifanyia ithara, akaileta katika sura hiyo niliyoitaja, lakini lengo ni kuwatweza watu wenye misimamo ya usalafi, kwa maana kwamba wale wanaofuata madhhabu salafi katika aqida na katika manhaji yao ya dini, dhulman wa udwana. Pia akalizungumzia suala la takfir na tabdii na tafsir,
Ndugu zangu, tunapozungumza kuwahusu ulama wakubwa, tunapaswa kuwa na adabu kweli kweli, kwa sababu alulamau warathatul anbiya. Huu ni wasia wangu kwa wanafunzi. Na ukimwona shekhe wako anawakosoa kwa njia ya kejeli na kuwafasikisha na kuwabidiisha, yani kuwaingiza katika ufasik au bid'a, wanachuoni wakubwa, mkimbie huyo shekhe. Huyo si shekhe, huyo ni shehena. Na wako wengi hususan katika mitandao,
lakini akalizungumza kwa kulibwaga tu, kwa kuleta tuhuma. Hakulizungumza kwa kuleta dhawabit na qawaidi za kiilmu katika jambo hili kwamba lipo au halipo. Yani kisema takfiri, kukufurisha, kadhalika kumtia mtu katika bid'a na kumhukumu kwamba fulani mubtadi, au kutoa hukumu ya bid'a au kutoa hukumu ya ufasik. Jambo hili katika sheria lipo au halipo? Na kama lipo, lipo vipi? Kwa misingi ipi na adabu zipi? Au hakuna? Hakuna kabisa. Nani mwenye haki ya kufanya hivi? Angelizungumza jambo hili kama inavyotakiwa, kisha akalidhihirisha kwa Uislamu kwamba labda kama kuna dhahira iko, maana iko dhahira ya takfiri, kuna watu huwakufurisha Waislamu wenzao bila ya haki. Tutakuja kulieleza hili pia, na tushaeleza mara nyingi sisi katika jambo, katika mihadhara yetu na durusi zetu, na ubaya wa madhhabu haya. Na madhhabu haya hayahusiani kabisa na da'wa salafia. Watu wao wenyewe pia wajijua kwamba hawahusiani na da'wa salafia, bali hao wenye madhhabu hizo wao husimama wakawakufurisha salafiyun kwamba ni makufar murtadun munafiqun, na damu zao halali. Sasa angepambanua mambo kama inavyopambanua Qur'ani, kama inavyopambanua Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anapambanua mambo au anapoeleza mambo, kama akieleza jambo la makufar na mushrikun, anapoeleza watu waovu katika Qur'ani, upambanua lile jambo. Ndio maana anasema wakadhalika nufassilu alayat waltastabina sabilu almujrimin. Basi kama hivyo huwa tunazipambanua aya, tunaziweka wazi kabisa ili ipate kubainika njia ya watu waovu. Hakuna kuviringisha viringisha ukamfanya mtu ambaye si muovu kuwa ni muovu, au muovu ukamfanya si muovu, au ikawa yatatizika, hujui ni upi kosa la fulani wampa fulani na fulani wampa, hii si sawa. Kwa hiyo akavuruga vuruga pale katika nukta hiyo, lakini lengo ataka wale wanaomsikiliza wafahamu kwamba hao wenye kadhia ya kukufurisha watu bila ya hatia ni hao wanaoitwa as-salafiyun. Kadhalika katika jambo alilozungumzia ni jambo la kuwaheshimu maulama, kuwaheshimu maulama. Akalifafanua jambo hili kwa kirefu. Tutalifafanua pia jambo hili insha Allah, tuone linakuja vipi. Katika akazungumza kwamba kuna wanachuoni wakubwa wametuhifadhia dini, wametufundisha dini. Unguja hapa palikuwa na maulama wakubwa wakubwa.
wale waliokuja kutufundisha dini wakatusomesha elimu ya kweli sahihi, leo ndio wanaotukanwa katika viriri, leo ndio wanaobezwa elimu zao, leo ndio wanaonekana kwamba hawana chochote wanachokijua. Hapa Unguja kulikuwa na wanachuoni wakubwa wakubwa ambao wametulindia na kuikinga dini mpaka sisi tukaja tukaiwahi. Kama leo hao utawazungumza mbele ya watu wa kileo, hao wa mashehe wa mitandaoni, Atakwambia hili jitu moja la bid'a kubwa hili lilikuwa hapa. Yani la yaarifuna fadla ulamaihim.
Wanawachuoni wetu kama mashuraha wa hadithi kina Ibn Hajar na Imam Nawawi na wengineo, ni mwakataa mambo ya madhhabi, mwakataa washaira, lakini ukitaka hadithi mwarejea kwao.
Kwa hiyo ukizungumza maneno zungumza kwa usawa sawa, usiwakejeli watu, usiwaudhi watu, wala usiwafasikishe watu. Kama wewe hutaki kufuata madhhab, unaona kwamba kitabu na sunna moja kwa moja, haya tukuletee hadithi tukuone kama hutorudi kwa hadithi ile katika vitabu vya shurahul hadithi, tukuone nani ambaye anapata hadithi asirudi katika sharh ya Imam Bukhari iliyoshereheshwa na Ibn Hajar, sharh ya Imam Muslim iliyoshereheshwa na Imam Nawawi, yani Sahih al-Bukhari, Fathul Bari, yani kitabu cha hadithi tu uchukue ujisomee mwenyewe. Kwa nini unarudi katika sharh? Kwa nini unarudi? Wale washereheshaji wa hadithi na washereheshaji wakubwa wa hadithi ni katika ulama wetu wanaoitwa Ashaira, ambao hivi vijibwana hivi vilivyokuwa katika mitandao vinawaona Ashaira wamepotea. Madhhabi ya Ashaira ni dhalla, ni firqatu dhalla, wanaposema wamepotea, ni watu wa bid'a. Alafu wakitaka kujua tafsiri na sherhe ya hadithi wanarudi kwa hao watu wa bid'a na waliopotea.
Na lugha kama hizi alizozungumza, kuachilia mbali mambo ya kimakosa ambayo aliyeingia tu bila ya kufahamu, ima kwa kuteleza au ni kwamba ndio ufahamu wake uko hivyo, lakini kuna hali hizo. Sasa ni vizuri tukaenda naye kwa utaratibu huu pale tutakapokuwa tumeishia leo, kwa sababu ya muda, basi tutasimama hapo hapo, angalia kama kuna haja ya kuendelea naye tena, basi tutaendelea naye. Lakini nukta ambazo mimi nitazigusia leo kuhusu bwana huyu ni hizi nilizozitaja. Kwanza tukianza na madhhabi ya salaf na pia madhhabi ya khalaf. Umma kwa ujumla unaafikiana, umma wa Kiislamu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa unaafikiana juu ya usahihi wa madhhabi ya as-salaf as-salih, yani ukiwatoa makhawarij, ukiwatoa ar-rafidha na wengineo katika ahlul bid'ah wal ahwa, ukiwatoa hawa, tuzungumzia umma wa Kiislamu uliosalimika, umma wa ahlus sunnah wal jamaa, wameafikiana juu ya usahihi wa madhhabi as-salaf. Bali hata wale waliokuwa katika madhhabi ya khalaf, ili kuyahalalisha madhhabu yao ya khalaf, wakasema madhhabu salaf aslam wa madhhabu al-khalaf a'lam wa ahkam. Kuna watu wamekhalifu madhhabi ya salaf, lakini na wao wakataka kujipasisha katika madhhabi hayo waliokuja nayo ambayo ni mapya, wakasema kweli madhhabi ya salaf ndio iliyosalimika, ndiyo sawa, lakini pia madhhabi ya khalaf ndio yenye elimu zaidi na ndio ilikuwa na hikma zaidi. Sitaki kufafanua hapa kwa wakati huu, lakini nataka kufahamu kwamba unapofahamu kwamba umma wa ahli sunnah wal jamaa, yani wakiwemo wa ahli madhahib al-arba'a, maimamu wao na wanafunzi wao na atba'u wao wote wameafikiana juu ya kwamba madhhabu iliyo sahihi na aslam ni madhhabu ya as-salaf. Madhhabu as-salaf. As-salaf ni kina nani? As-salaf ni as-sahaba, as-salaf as-salih. Lazima uwe as-salih, kwa sababu unaweza kuwa salaf ikawa ni talih, watangulizi wabaya. Tunazungumzia as-salaf as-salih, watangulizi wema ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-muhajirin wal ansar, na wanafunzi wa masahaba, yani na wale waliokuja baada ya masahaba na waliokuja baada yao Miongoni mwa maimamu wakubwa aimmatul huda, aimmatud din, waliokuja baada yao, waliokuwa ndani ya zile karne tatu zilizo bora. Hawa wote wanaitwa ni katika kwa ujumla wao ni as-salaf as-salih. Wale tabi'in salafu wao ni masahaba, na atba'u tabi'in salafu wao ni tabi'in na masahaba, na wale waliokuja baada yao salafu wao ni atba'u tabi'in na tabi'in na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa tuliowataja, hili kundi, haya makundi tuliyotaja, masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in, wanapokuwa wamesimama katika jambo la dini kwa umoja wao, yani masahaba wakiafikiana katika jambo la dini, jambo la kiimani na kiitikadi, au jambo la kiibada, au jambo la kimuamala, wakawafikiana kwamba ni hivi hivi ndio sawa au hivi si sawa, basi hilo ni hujja na ufahamu huo ni sahihi. Wanaweza wakawafikiana zikatofautiana ibara, huyu kasema hivi na yule kasema vile, lakini muadda wahid, bado tutabaki kwamba hiyo ndio haki, na hayo ndio madhhabu ya salaf. Hivyo hivyo wakati wa tabi'in na wakiafikiana masahaba, basi khilafu itakayokuja baada yao haizingatiwi. Masahaba walishafikiana juu ya jambo fulani, wakaja tabi'in wakaleta ikhtilafu katika swala lile lile. Kama ikitokea hivyo, basi ile ikhtilafu yao haizingatiwi, kinachozingatiwa ni kile walichowafikiana masahaba. Hivyo hivyo waliokuja baada yao. Kwa hiyo ile ijma'i ya masahaba katika masala, ijma' haichaguliwi na khilafu itakayozuka baada yake. Kwa hiyo yale yote ambayo wameafikiana masahaba au wameafikiana tabi'in, au masala hayo hayakuwepo katika zama za masahaba wala tabi'in, yakaja katika masala katika zama za aimma almujtahidun kama vile al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ibn al-Mubarak, al-Imamu al-Auza'i, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao. Jambo hili likatokea na wao wakalitazama wakaafikiana juu yake, basi hilo walioshikamana nalo kuafikiana nayo ilikuwa ni haki, haitazingatiwa khilafu itakayokuja baadaye. Na hayo ndio madhhabu ya salaf. Sasa ikitokea baina ya masahaba kuna khilafu, mathalan sahaba mmoja aona hivi na mwingine aona hivi, na hakukuwa na ufumbuzi wa kauli ambayo ni alqaulu alfasil ya kupambanua kwamba hii ni haki au hii ni batil, basi kauli ya mmoja si hujja juu ya mwingine, na yoyote utakayoshika itakuwa ni kauli sahihi ya salaf. Lakini ikikubainikia dalili kwamba hujja iko kwa fulani, pengine saha alhadithi watamassaka bihi fulan min as-sahaba au min at-tabi'in au min atba'i at-tabi'in, kwamba kauli hii ambayo amesimamia sahaba fulani ndio kauli iliyotiwa nguvu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii nyingine ya sahaba huyu ameileta kauli hii, lakini haikuegemea kwenye hadithi au katika nasi ya kisheria kama aya au hadithi, basi kauli hii itaachwa, itashikwa hii ya huyu ameshikana dalili. Masaili yako mengi, huu ni msingi tu, lakini furuat katika masaili haya, katika mambo ya khilaf, ukiangalia katika masala ya tahara au katika masala ya sala au katika masala ya zaka au katika masala ya muamalat, nikah na mengineyo. Mifano talaq, idda, kama idda ya mwanamke mwenye mimba akijifungua, je, atakaa mwanamke mwenye mimba ida yake kwa kuzingatia kwamba ida itakwisha kwa kuzaa mimba, au atakatuangalia ni aqrabul ajalain kama anavyosema Ibn Abbas?
Kwa hiyo tutatuangaliwa pale ni lile ambalo limeafikiana na ad-dalil na yu'dharu al-mukhti. Na ndio maana pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran. Kwa hiyo hili tunalizungumza na tunalizungumza tena, kwa sababu pia amelizungumza kwamba hawa wanawachuoni wa madhehebu, wanawachuoni wamefikia daraja ya ijtihad.
Sasa hawa maimamu wane ni maimamu ambao ajma'atil ummatu ala imamatihim, umma umekwenda katika kupitisha ijmaa kwamba ni maimamu, ni viongozi mujtahidi, tena waliofika daraja ya ijtihad. Ukifika katika daraja ya ijtihad kwamba ni imamun mujtahid, si daraja ndogo, si daraja ndogo. Na ukifika katika daraja hiyo ndipo pale unapoambiwa almujtahidu idha ijtahada fa asaba falahu ajran. Mujtahid anapojitahidi katika masala na akapatia katika jitihada yake, anapata ujira mara mbili, ajru ijtihadihi wa ajru isabatihi. Anapata ujira wa kwamba amejitahidi na anapata ujira kwamba amepatia katika jitihada yake. Fa amma idha ijtahada wa akhtaa, lakini pia mujtahidi anaweza akajitahidi akakosea njia, akaikosea ile sawabu ya sawa sawa, akikosea falahu ajru ijtihadihi, atapata ujira mmoja, hapati dhambi, atapata ujira kwamba amejitahidi. Wewe akijitahidi akiswibu, ana ujira mara mbili, kwanza amepata, na pili ile jitihada yake katika masala. Lakini pia akikosea anapata ujira wa kujitahidi kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ujira na anamsamehe kosa lake anapofikia katika level hiyo. Na sio kila mtu alifika katika daraja hii, sio kila mtu. Unaweza kuona mafahali wa kielimu, majabali wa kielimu, lakini ukiwauliza kuhusu ijtihadat wasema ana lastu min ahli alijtihad, mimi simo katika watu wa ijtihad, mimi msiniingize. Al-Imam Shatibi wanafunzi wanamjua, ulama wanamjua, bingwa katika maqasidu sharia, sahibu al-i'tisam au al-muwafaqat, vitabu vizito hivi vya fiqhi, lakini anasema yeye siye miongoni mwa watu wa ijtihad. Al-Imam Suyuti ni jami'ul ulumi wal hikam, jami'ul ulumi wal hikam, yani jami'ul ulum ni mtu aliyekusanya elimu. Suyuti kaandika katika kila elimu, katunga katika kila elimu. Imam Suyuti ukienda katika fiqhi utampata katunga, ukienda katika hadithi utampata katunga, ukienda katika usuli utaona katunga, usuli al-fiqh. Ukienda katika tafsiri utaona katunga, ukienda katika lugha utaona katunga. Yaani katika kila fani, kila elimu utampata yupo na ana muallafati zake, ana vitabu ametunga. Suyuti, nadhani mnakijua kitabu cha Jalalain, wazee wanakijua Jalal al-Mahalli na Sayuti, watu wawili wale, Jalalain, Jalaluddin huyo yumo humo al-Imam Sayuti au Suyuti. Katika tafsiri hipo, katika lugha yupo, katika hadithi yupo, katika mustalaha yupo, katika kila ndo anaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Na wapo wanaosema hakufikia katika daraja ya ijtihadi ya mujtahid, waliokuwa pamoja sasa bado Suyuti hujafika wewe katika daraja ya mujtahid.
Pamoja na kwamba wapo wanasema na huyu alifika katika daraja ya ijtihad. Nakupa kipimo ujue mujtahid imamu ni mtu gani.
Kweli daraja kubwa ijtihadi, kweli daraja ya ijtihadi ni kubwa sana, hasa almujtahid almutlaq, daraja yake inakuwa ni kubwa zaidi. Mtu anaweza kuwa ni mujtahid madhhab katika madhhab, au mujtahid katika bab, au mujtahid katika masala. Hayo yapo. Ala kulli hali, mtu anapojitahidi katika masala na hali ya kuwa ni ana ahliya ya ijtihad, basi akipatia atapata ujira mara mbili, na akikosea atalipwa mara moja ujira wake. Suala la msingi ambalo sasa amelivuruga Bwana Uthman Maalim hakutaka kulizungumzia. Je, mujtahidi anapokosea katika masala akayaleta masala yale kimakosa, na watu wengine waliokuja baadaye wakabainikiwa kwamba lile alilosimamia fulani ni makosa, na mifano iko mingi sana. Je, sisi tunalazimu kumfuata kwa yale makosa alionayo maadamu yeye ni mujtahidi? Aljawabu la. Na haya ndio wanayozungumza wanawachuoni. Naam, yu'dhar, atapewa udhuru kwa lile alilokosea, lakini la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haifai kumfuata katika hayo makosa. Ushabainikiwa kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii na yasema hivi, na haya ndio maelekezo yake katika hili. Pengine imejificha hadithi hiyo kwa mwanachuoni huyo, au ameifahamu tofauti. Na ndio maana ya hizi ikhtilafu zilitokeza madhahibu. Kuna wengine wametofautiana na wenzao, sababu kubwa ni kwamba hawakuona hadithi ambayo imezungumzia jambo hilo, au wanadhania kwamba hadithi hiyo haikusihi. Wameangalia kwa vipimo vyao wakaona kwamba hadithi hii haikusihi, kwa hiyo ndio sawa sawa kwamba hakuna nasi. Kwa hiyo akafanyia kazi rai. Wengine waliokuja wakaitazama hadithi ile na wakaongezea hadithi nyinginezo, pengine kuna shawahidi nyinginezo zikaitilia nguvu hadithi ile, wakaona hadithi imethibiti. Kwa hiyo watu wakaifanyia kazi hadithi. Kwa mfano, ukisoma Maarifatu Sunan wal Athar, kitabu cha Al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Baihaqi ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa hadithi, na ameandika vitabu mbalimbali katika mambo ya hadithi, lakini ni mfuasi wa madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Yuko katika madhhab ya Shafi'iyya. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kuna masala aliyozungumzia niliyataja jana, na masala haya pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameyataja katika Rawdatu Talibin, lakini nadhani pia katika al-Majmu' kitu kama hicho, lakini katika Rawdatu Talibin, na Rawdatu Talibin nimekuja nayo iko hapa, cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Masala ya aklu lahmi al-jazur, hal yanqudhu al-wudu' biakli lahmi al-jazur, hal yantaqidhu al-wudu', je, wudhu utachanguka kwa sababu ya mtu kula nyama ya ngamia? Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala yeye alipozungumza katika masala haya akasema, law sahha alhadithu laqultuhu, au kama qala rahimahullah, ni maneno kama haya, lau ingelikuwa imesihi hadithi mimi ningeifanyia kazi. Kwa mtazamo wake anaona kwamba hadithi zilizokuja katika masala haya au hadithi iliyokuja katika masala haya haikuthibiti. Kwa hiyo katika madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah haoni kuwa katika nawaqidhul wudhui, katika vyenye kuchangua udhu ni mtu kula nyama ya ngamia, haoni hivyo, kwa sababu anasema lau ingekuwa hadithi imethibiti mimi ningeifanyia kazi. Mmoja katika wafuasi wa madhhab ambaye ni al-Imam al-Baihaqi, si watu kwenye mtandao, al-Imam al-Baihaqi alipokuja akaizungumzia hadithi hii katika Maarifatu as-Sunan wal Athar akasema qad sahha al-hadith wa huwa madhhab ash-Shafi'i, hadithi imethibiti nayo ni madhhabu ya Imam Shafi'i. Sasa wewe hutaki kusema sasa ina maana al-Baihaqi ajua sana kumshinda Imam Shafi'i kuliko imamu wake. Elimu haiendi namna hiyo. Sasa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala Masala haya ameyazungumzia katika kitabu chake Rawdatu Talibin. Anasema kuna kauli ameinukuu kwanza kutoka katika madhhab, anasema wala yantaqidu alwudhu indana bikharijin min ghairi sabilain, na hautachanguka wudhu kwetu sisi Mashafiia kwa kitu chenye kutoka katika njia isiyokuwa njia mbili. Kitu chochote kitakachomtoka mwanadamu, kama ni puani, mdomoni, machoni, masikioni, hicho hakitachangua udhu mpaka kiwe kimetoka katika moja ya njia mbili, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, hicho kitachangua udhu. Iwe ni upepo, mdudu, kadha, vitu vyote, chochote kitakachotoka katika moja ya njia mbili kitachangua udhu. Wala pia udhu hautachanguka kwa qahqahatul musalli, akisema wala bi akli lahmi aljazur, wala udhu hautachanguka kwa kula nyama ya ngamia. Akaeleza hayo, alafu akasema fi lahmi aljazuri qawlun qadimun shadh, na katika kuhusu swala la kula nyama ya ngamia iko kauli qadimu, kauli ya zamani ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na kauli hiyo ni shadh. Kaulu qadim shadh. Kuna kauli ya zamani ya Imamu Shafi'i ambayo ni shadh. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala baada ya kusema maneno hayo akasema, qultu hadha alqadimu, nikasema mimi hii kauli qadim ambayo inaambiwa kwamba ni kauli qadim shadh, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 315. Qultu hadha alqadim wa in kana shadhan fi almadhhab, nasema mimi Nawawi hii kauli inaambiwa ni ya zamani ya Imamu Shafi'i, ijapo ikiwa ni shadhi katika madhhab, fahuwa qawiyun fi dalil, ni kauli iliyo na nguvu katika dalili, kwa dalili. Fa inna fihi hadithaini sahihaini, kwa sababu kuna ndani yake hadithi mbili zilizo sahihi. Anakusudia ile hadithi ya Jabir bin Samura aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake hadithi nambari 360, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atawadda min luhumi alghanam qala in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda qala atawadda min luhumi al-ibli qala na'am fatawadda min luhumi al-ibli. Hadithi ya kwanza ni hiyo, hakuitaja hapa, lakini anakusudia hadithi hii ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 360, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, mimi nitawadhe kwa sababu ya kula nyama ya mbuzi au kondoo? Nikila nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo udhu utakuwa umechanguka, kwa hiyo nitawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka tawadha, usipotaka usitawadhe. Akauliza tena, je, nitawadhe kwa sababu ya kula nyama ya ngamia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, utawadhe kwa sababu ya kula nyama ya ngamia. Hadithi nyingine ni hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Hadithi hii ameitaja Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala Sijistani katika sunani yake, hadithi nambari 184 pale, na Tirmidhi pia ameitaja hadithi katika Al-Jami'. Suila an-nabii sallallahu alayhi wasallam an al-wudu'i min luhumi al-ibil faqala tawadda'u minha. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kuchukua udhu au kutawadha kwa sababu ya kula nyama ya ngamia, akasema tawadheni. Kuna watu wakachukulia kwamba hapa udhu kwa maana kuosha mkono, wakaita maelezo kama haya, lakini tunabaki kwamba ni istilahu shar'iyyun. Inapokuja kisheria basi tunachukulia vile vile katika upande wa kisheria. Sasa Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ziko hadithi mbili zilizo sahihi na hakuna kwa hadithi hizo mbili jawabu shafi. Watu wa madhhabi hawana jawabu yenye kutosheleza katika kuzijibu hadithi hizo. Wameleta majibu, wengine wasema hivi, wajua hapa ilikuwa hivi na vile. Kuna wengine pia huzungumza maneno kwamba kuna mtu pale alitoka na upepo mbele ya majlisi ya Mtume swalla salam, ikawa kwa siri pale na harufu ikawa imesikika, watu kuna harufu imebadilika hapa. Sasa ili asije akaathiriwa yule mmoja kwamba kaonekana wewe sasa kumbe ndio uliotokwa na upepo, hali na kuchukua udhu.
Alichokifanya akaambia kila aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi, na walikuwa wote wamekula nyama ya ngamia. Maneno asema Imam Nawawi, majibu yote yaliyokuja kujibu hadithi hizi hayatoshelezi, hayakifu, bado kunahitajika majibu. Kwa hiyo anasema hakuna hadithi, hakuna majibu katika hadithi hizo mbili. Kwa hiyo kauli ya kuwa kwamba lahmul jazur, kula nyama ya ngamia kunachangua udhu, ndio kauli qawi au qawi fi dalil. Kisha akasema waqad ikhtarahu jama'atun min muhaqqiqi ashabina almuhaddithin, na kauli hiyo wamechagua kundi katika wanawachuoni wenye kuyahakiki masala kwa dalili zake miongoni mwa wenzetu katika wanawachuoni wa hadithi. Waqad awdahtu kulla dhalika mabsutan, asema nimeweka wazi hayo yote hali ya kuwa yenye kukunjuliwa, fi sharhi almuhadhab, katika kitabu changu Sharh almuhadhab ambacho ni al-Majmu' wa hadha alqadim. Na hii kauli qadim ya Imam Shafi'i mimma a'taqidu rujhanahu, wallahu a'lam. Kitabu hiki ni Rawdatu Talibin cha al-Imam an-Nawawi. Asema hii kauli qadim ndio ambayo mimi ninaitakidi kuwa na nguvu kwa sababu ya dalili. Kwa hiyo nataka kusema kweli inawezekana ikawa hawa aima mujtahidun, ni maimamu wenye jitihadi, wamefanya bidii kubwa, na jitihadi hapa inaonyesha kwamba wao wamefikia mablagha fulani katika ilmu, wakipatia wapata ujira mara mbili, na wakikosea wapata ujira mara moja. Lakini suali, je, tutakapojua kwamba hapa wamekosea tutalazimika kuwafuata au tutafuata dalili? Imamu Nawawi ametuwekea msingi huu kwamba sisi tutakachokifuata ni ile dalili iliyokuwa na nguvu, na tahadhari kumkosoa imam kwa akili yako, na hili tutalizungumzia pia katika sehemu yake. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alikuwa na kauli mbili, qadim na jadid. Qadim ni ile ambayo aliitoa au kauli zake alizozitoa kabla ya kuingia Misri, yuko Baghdad na sehemu nyingine, kabla hajaingia Misri, kauli ile inaitwa qadim. Na baada ya kustakiri katika ardhi ya Misri na kukaa kusomesha kina Imamu al-Buwaiti, kina Imamu al-Muzani, kina Rabii ibn Suleiman al-Muradi na kina Rabii al-Jizi na wengineo katika wanafunzi wake, alipokuwa yuko Misri, kuna baadhi ya mambo akwali alikuwa anazitengua na kuzileta tofauti na vile alivyosema hapo kabla. Kwa hiyo ikaitwa ile ya zamani qadim, na hii mpya ikaitwa jadid. Kwa hiyo katika madhhabi yake ya qadim ilikuwa udhu unachanguka kwa kula lahmu al-jazur. Alipoingia Misri akasema hapana, udhu hauchanguki kwa kula lahmu al-jazur. Wasawab annahu yantaqidu al-wudu, ana lahma al-jazur yunqidhu al-wudu min haythu ad-dalil. Kwa upande wa dalili ndio hivyo, na hilo limeshikwa na wanawachuoni wa madhhabi ya Shafiia na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo sisi tutaangalia dalili katika hili, na si kuwakosea adabu kufanya hivyo. Kwa hiyo unapozungumza masala ya jitihadi ya wanawachuoni ukaliacha hivyo hivyo, unawajenga watu kwamba basi maadamu ni mujitahidi, wewe fuata tu, hata kama kuna hadithi iko kinyume, basi fuata hivyo hivyo, achana na hadithi. Si sawa, si sawa. Kwa hiyo tunachokisema hapa katika nukta hii, madhhab ya salaf. Salaf ni kina nani? Ni hao tuliowataja, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, na wanaingia a'immatu ad-din ka Abi Hanifata wa Malik والشافعي وأحمد وابن المبارك والأوزاعي وسفيان الثوري وسفيان بن عيينة والبخاري ومسلم وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن محمد بن إسحاق، من محمد بن إسحاق ابن خزيمة وغيرهم من أئمة الدين. Wote wanaingia katika a'immatu ad-din katika as-salaf.
Kushikamana na madhhabi yao ni haki, na kutafsiri Qur'an kwa kupitia maono yao na mitazamo yao ndio haki. Kushikamana na itikadi ya dini kwa kufuata madhhabu yao ndio haki. Haya ndio madhhabu ya salaf. Na kama ikiwa watakhtalifiana katika masala, basi tutaangalia ikhtilafu yenyewe ilivyo, kama ni tanawu au ni tadad. Kama ni ikhtilafu ya tanawu na kila moja imeegemea kwenye dalili, basi hiyo shida katika yote, na hayo ndio madhhabu ya salaf. La moja imezidiwa nguvu kwa sababu ya dalili zilizokuja na nyingine ni marjuh, shika na kauli, shikamana ile dalili iliyokuja katika hilo. Na hili ndilo ambalo Ahlus Sunnah wal Jamaa wanalilingania. Ama masala na hukumu ya kufuata madhehebu, je, da'wa salafia imekuja kupinga watu wasifuate madhehebu kiasi ambacho ikawa yasemwa kwamba ukifuata madhhabu ya Maliki au ya Shafi'i au ya Hanbali basi umekuwa kafiri?
Sasa wewe unaikataa madhehebu, ukitoa fatwa zako nyingi unasema Ibn Uthaymeen kasema hivi, Ibn Baz kasema hivi, Albani kasema hivi. Dini yako inazungumza kwa watu watatu hao. Kama itakwenda zaidi hapo, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema hivi. Ikivuka zaidi hapo utasikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kasema hivi. Sasa hayo si madhehebu hayo. Kama umekataa madhehebu ya Imam Shafi'i, umeshika madhehebu ya Albani. Kama umekataa madhehebu ya Imam Muhammad ibn Idris, Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Baz na Uthaymeen. Kama umekataa madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Taymiyyah. Sasa kwa nini unawatia aibu watu kwa sababu ya kufuata madhehebu wakati wewe mwenyewe unafuata madhehebu yako? Ndio wale watu watatu tuliowataja. Hauendi zaidi ya hapo.
Kauli hii si kauli ya haki. Mtu anapoirusha akawahutubia watu ambao hawakuisema ni buht na ni dhulm. Alhamdulillah, da'wa salafia, hata huyo waliyemtuhumu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameeleza wazi katika vitabu vyake, hajapinga madhhab na ajinasibu kwa mimi madhhabi yangu ni Hanbal, mimi nafuata Imam Ahmad bin Hanbal. Bali al-Imam Al-Alusi katika Tarikhu Najd amelithibitisha hili kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab na watu wa miji yao wote wako katika madhhabi ya Ahmad bin Hanbal katika furuu na katika itikadi. Kuna Tarikhu Najd ameeleza hivi. Bali al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala katika Al-Badr al-Tali' ameeleza hili alipokuwa akimuelezea al-Malik Abdul Aziz Al Saud, amelitaja hili, na wengineo katika wanawachuoni walioasili zama hizo wanathibitisha kwamba watu wa Najd madhhabu yao ni madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, na walimzushia sana wakina Dahlan na wengineo katika masufi waliokuwa wakiishi Makka pale kwa wakati huo, walikuwa wakimzushia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba yupinga madhhab, hataki madhehebu, anawakufurisha wanawachuoni. Anaweka wazi, jamani, hilo si kweli. Na rasaili zake, barua alizoziandika, ukisoma katika Dura Usania, risala alizoziandika ni nyingi za kubainisha msimamo wake kuhusu madhhabu. Sisi bwana, msimamo wetu ni huu, hatujapinga sisi watu kufuata madhhab, na sisi tufuata madhhab ya Hanbal. Kinachopingwa si swala kufuata madhhab, kinachopingwa ni watu kufanya taklidu ama na taasub za kimadhhab. Hiki kitu ndicho kinachopingwa na Ahlu Sunnah wal Jamaa na as-salafiyuna wote wanakipinga. Taasub za madhhab katika masala ya kifiqhi ni jambo baya na limeletea Uislamu mikanganyiko mingi. Maana kulidhihiri taasub ya kimadhhab hasa baada ya asri zilizokuja baada ya kina Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala amefariki mwaka 676, na yeye alikuja akayahakiki na kuyahariri madhhab ya Shafi'i baada ya Imam Rafi'i, na ndio maana wakaitwa Sheikh al-Madhhab, Sheikh al-Madhhab, al-Imam Rafi'i na al-Imam An-Nawawi.
rahmatullahi ta'ala alayhim. Wakayatengeneza madhhabu vizuri, wakaiwekea dalili, wakahariri aqwali zile zinazonasibishwa na Imam Shafi'i na zile ambazo zimethibiti, aqwali zile za ashabu wujuhi na nyinginezo, wakaziweka sawa, wakaihariri madhhab, watu wakajua kwamba haya ndio madhhab, na wakachanganya zile tarika mbili, tarika za Khurasaniyin almarawiza na tarika za watu wa Baghdad, kwamba hii ni njia sawa sawa na haya ndio madhhab ya Imam Shafi'i. Imam Nawawi akaitwa Sheikhul Madhhab kwa kazi kubwa aliyoifanya hasa kupitia vitabu vyake. Kwa hiyo tarika ya Iraq na tarika al-Khurasaniyin ambao ni marawiza wakaziweka pamoja, na ndio maana Imam Nawawi pia alikuwa kusema wa tariqatu al-Iraqiyin fi naqli nusus ash-Shafi'i wa qawaid madhhabihi wa wujuhi mutaqaddimi ashabihi atqanu wa athbatu min naqli al-Khurasaniyin ghaliban wal-Khurasaniyun ahsanu tasarrufan wa tafri'an wa tartiban ghaliban. Katika al-Majmu' ameeleza haya kwenye juzu ya kwanza ukurasa wa 105. Zilikuwa tarika mbili hizo katika madhhab, aqwali zilikuwa ni mubathara, wakaziweka vizuri, madhhab ikastakiri. Sasa baada ya hao mambo yakabadilika. Baada ya kurefuka karne mbili tatu, watu wakaanza taasub za kimadhehebu baina ya madhhabu fulani na madhhabu fulani. Kwa mfano wewe ukisoma hiki kitabu Rubul Ibada kinachoitwa Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya, katika Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya cha Al-Allama Abdullah bin Abdurrahman Bafadhl Al-Hadrami, yeye alikuwa akizungumzia fadhila za swala za jamaa. Alipozungumzia akasema, wal jamaatu lirijali fil masajidi afdalu, kuswali jamaa kwa wanaume misikitini ndiyo bora zaidi, illa idha kanat aljamaatu fil baiti akthara, illa itakapokuwa jamaa iliyoswaliwa nyumbani na watu wengi zaidi. Wama kathurat jamaatu afdalu, na ile jamaa ambayo wamekithiri watu wake, jamaa yake imekithiri ndio bora. Illa idha kana imamuha hanafiya, isipokuwa akiwa imamu wake ni muhanafi. Fungueni hiyo muqaddima, al-muqaddimatu al-Hadramiyya. Aona kwamba wewe ukienda kwenye msikiti ule wa Wasuni unajiita mahanafi, imamu ni muhanafi pale, wewe mshafi, afadhali kusali nyumbani kwako. Taasub za madhhab zimefikia hivyo. Hili ndio jambo linalopingwa, hatukubali jambo hili la taasub. Hatujazua sasa vitabu hivi, vitabu vinasomeshwa katika madaris humu. Hakusema illa idha kana imamuha wahabia, hanafia. Akiwa imamu wake ni mhanafi, usiende kuswali, swali nyumbani. Sasa mtaka madhehebu yake nayo. Hali hii sasa ndio iliyopelekea huyu imamu, huyu Sheikh al-Allama Abdullah bin Abdurrahman bin Fadhil amefariki mwaka 918 Hijiria, kwenye karne ya 10. Alikuwa katika zama za kina Imamu As-Suyuti rahimahullah. As-Suyuti amefariki mwaka 911, mwanachuoni wa Yemen. Sasa mambo haya ndio yaliyopelekea mpaka katika haramu ya Makka Mashafii wakawa hawaswali nyuma ya Mahanafi kwa sababu hawakubali kunuti salatul fajr, pakawa pana mihrabu pale zaidi ya moja, hawaswali kivyao na wale kivyao. Hili amelizungumza Dr. Mustafa Sibai katika kitabu chake As-Sunnah wa Makanatuha fi Tashrii' al-Islami. Ukirejea utaona kuyakuta maneno haya, namna taasubi ilivyokuwa imeshtadi mpaka Al-Malik wal-Mubajjal Abdul Aziz Al Saud, baba yao kama Fahd, ndiye aliyekuja kuondosha mambo haya. Huyo wanamsingizia muwahabi, mawahabi walikuja kuwagawa Waislamu, lakini pale Maka palikuwa paswaliwa zaidi ya jamaa moja. Yeye ndiye alikuja kuondoa, hapana, jamaa itakuwa hii moja tu ya Waislamu basi, bila kuzingatia madhhabi. Kwa hiyo sisi tunachokipinga ni taasubi za kimadhehebu. Ikawa imefikia hadi wewe wakataa hadithi iko wazi hii, na wameisema ulama juu ya usahihi wake na ufahamu wake, kwa sababu tu mwana wachuoni wako au shekhe wako amesimama kwenye msimamo fulani. Sasa mimi nauliza, ukisema madhehebu ya Shafi, sitafuata madhehebu ya Shafi. Sasa madhehebu ya Shafi, Shafi amesema tusali Abu Hanifa. Mbona Shafi'i walikuja baadaye waleta mambo haya? Haya ndio tusiyotaka sisi, Kwa hiyo kama ni jitihadi ameileta al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman Bafadhl al-Hadrami, kama ni jitihadi yake ameileta, ni jitihadi kimakosa, si sawa. Na kama kuna sababu za msingi zilizopelekea mpaka watu wasiswali nyuma ya Hanafia, ni wazi kwamba hayo waliokhalifu yanakhalifu kitabu na Sunna. Kwa nini msiyaone kwamba na hayo ni sehemu katika dini? Kwa sababu yana msimamo wa imamu. Mpaka zitoke hukumu hizi ambazo zinawafarikisha umma wa Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunachokisema, hatuharamishi watu kufuata madhhab, watu wafuate madhhab, na bali mtu asifanye istiqlali katika kufahamu nusus za kisheria, bali warudi kwa ahlul ilmi alkibar katika madhhabi yoyote yatakayokuwa. Haya ameyasema pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Rawdatu Talibin, la katika Majmuu Sharh al-Muhadhab, juzu ya kwanza ukurasa 105. Tayari wewe uko katika madhhabi fulani na unajinasibu nayo, lakini imekudhihirikia hadithi sahihi kabisa iko mbele yako, lakini unaona mbona ndani ya madhhab hadithi sahihi haifanyiwi kazi vipi? Nikisema hivyo haina maana kwamba tuna wadharau maulama wote waliokuwemo katika madhhabi haya. Sisi tutafahamu kwamba ndani ya madhhabi ya Shafi'ia kuna aima kibar katika kila fani, muhadithun, fuqaha, mufassirun ndani ya madhhabi hiyo, usuliyun wako ule wanaochuoni wakubwa kabisa. Lakini hii haina maana ya kwamba maadamu kuna wanaochuoni hao milioni 1 katika madhehebu hiyo basi yote ni haki tu, si maana yake. Wanaweza wakaja wakasimama, si ijmaa ikasema, si ijmaa, na ndio maana kuna khilafu ndani ya madhhabu. Sasa wao ndani ya madhehebu yao wameona jambo hili, lakini kuna maulama wengine zaidi ya milioni 2 milioni 3 wana tofauti, na hadithi iko mbele yetu. Usiseme kwamba hawa hawakuijua. Wapi udhuru? Hawa wote ni wanadamu, hawa wote ni bashar, hakuna hata mmoja maasum. Sasa al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema, qala ash-Shaykh Abu Amr ay Ibn as-Salah ash-Shahrazuri, faman wajada min ash-Shafi'iyya hadithan yukhalifu madhhabahu nudhir, yeyote atakayekuta mshafi yoyote atakayekuta hadithi inakhalifiana madhehebu yake patatazamwa. In kamulat alatu lijtihadi fihi mutlaqan, zikikamilika zile ala za ijtihadi kwa mtu huyo kwa itlaq mutlaqan, ikawa ni mujtahid mutlaq, au fi dhalika albab, au ni mujtahidi katika mlango huo, au fi au mas'ala, au katika mas'ala haya, kana lahu alistiqlal bil amali bihi, itamjuzikia, itajuzu kwake yeye kupwekeka na kuifanyia kazi hadithi hiyo, aifanyie kazi, itajuzu kwake yeye kuifanyia kazi hadithi hiyo maadamu yeye ni mujtahid. Haya ni kila sisi si mujtahidun, sigharu tulabi alilmi, wadogo wadogo katika matulabu alilmi na wengineo ambao ni wanawachuoni lakini hawajafikia daraja ya ijtihad. Madha nafal? Asema wa in lam yakun, na asipokuwa mujtahid, wa shaqa alayhi mukhalafatu alhadithi baada an bahath, na ikawa ni uzito, kukawa kuzito juu yake kuikhalifu hadithi baada ya kuwa ametafiti, falam yajid limukhalafatihi jawaban shafia, na hakupata kwa kukhalifu kwake hadithi hiyo jawabu yenye kutosheleza, jawabu yenye kutibu. Hakuna jawabu. Hawa wamekhalifu hadithi hiyo lakini hawana majibu ya sawasawa. Falahu alamalu bihi, basi itajuzu kwa mfuasi huyo kuifanyia kazi hadithi hiyo, in kana amila bihi imamun mustaqillun, ikiwa ameifanyia kazi hadithi hiyo mwana wa chuoni aliyepwekeka. Yuko mwana wa chuoni mwingine ameifanyia kazi na ameifahamu kinyume, au ameileta hadithi hiyo akaleta ufahamu wake, basi ufanyie kazi ufahamu ule.
Achana na hawa ambao wamekhalifu hadithi, kwa sababu wanawachuoni wote wanazunguka katika kitabu na sunna, na ndio maana maneno yao yanazunguka, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, inaposihi hadithi yoyote basi hiyo ni hayo ndio madhehebu yangu. Hata mara nyingine al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala huwa ajal wa afqah min al-Imam Ahmad, anamwambia mwanafunzi wake Ahmad, ikiwadhihirikia hadithi yoyote sahihi tuambieni, iwe ni ya Iraqi, iwe ni ya Kufa, iwe ni ya Sham, iwe ni ya Basra, ya Yaman, iwe ni ya Hijazi, tuambie. Kwa sababu katika mlango huu al-Imam Ahmad yuko juu zaidi, yuko juu zaidi. Na pia yeye anajitakidi kwamba ni bashar, anaweza kupata na kukosa. Kwa hiyo wewe fanyie kazi hadithi hiyo maadamu amila bihi imamun mustaqillun ghaira Shafi'i, ameifanyia kazi imamu aliyepwekeka asiyekuwa Shafi'i. Wayakunu hadha udhran lahu fi tarki madhhabi imamihi huna, na inakuwa hapa ndio udhuru wake, panakuwa huu ndio udhuru wake katika kuacha madhhabi ya imamu wake. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema, wa hadha alladhi qalahu, na haya ambayo ameyasema alimamu Ibn Salah hasanun, ni maneno mazuri, mutaayin, yenye kulazimu, ni lazima ufanye hivyo. Sasa tunataka madhhabu watu wayachukulie kwa njia hii, si kwa njia nyingine ya watu kutaasabu nayo, na ukikhalifu kutajia watu alikuwepo shekhe fulani, alikuwepo shekhe fulani, na maana hajui, wajua wewe, ina maana kwamba hawa wote walikuwa hawajui dini hawa. La, si elimu haipelekwi namna hiyo, elimu haipelekwi. Na ukipeleka mambo ya kielimu kwa namna hiyo utakwama. Kuna mambo utaulizwa itakukwamisha na utakuwa na jawabu. Lakini ukifuata misingi ya kiilmu vile wanavyoelekeza wanawachuoni, alhamdulillah, utabainikiwa na njia. Kwa hiyo katika suala hili la hukumu ya watu kufuata madhhabu manne, sisi tunasema wazi kabisa kwamba talibul ilmi si aibu kwake, bali ni jambo lenye kupasa kwake kufahamu nususi kwa mujibu wa madhhab ya wanawachuoni katika masala ya kisheria na masala mengineyo. Lakini hatukubaliani na kauli za baadhi ya wanawachuoni wa kwamba mtu akisema maneno mengine ya wanawachuoni wengine nje ya madhhabu nne basi amekuwa kafiri. Maanake baadhi ya Shafiia wanasema maneno haya, bali alimamu As-Sawi katika Hashi al-Jalalaini alipokuwa akiifafanua kauli yake Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, aya ya 23 ya sura al-Kahf, anasema inna man kharaja an al-madahib al-arba'a fahuwa dhallun mudhillun, aliyetoka nje ya madhehebu nne huyo ni mpotofu mwenye kupoteza. Walau wafaqa as-sahabata wal hadith as-sahiha wal aya, hata kama yakiwa ameafikiana na masahaba, ameafikiana na hadithi sahihi, ameafikiana na aya, lakini maadamu si madhehebu manne, huyo ni dhalim mudhillun. Wa rubbama addahu dhalika ila al-kufr, na huenda ikampelekea hilo kwenye ukafiri. Bianna al-akhdha bi dhawahir al-kitabi was-sunna min usul al-kufr. Jamani, madhhabi sasa zilikuwa saba, madhhabi za ahli sunna. Sasa ukapata kitabu mfano kama cha Imamu Ibn Rushd al-Hafid, Bidayat al-Mujtahid wa Nihayat al-Muqtasid, kutaja zile akwali za wanawachuoni, madhhabi zile huzitaja. Amesema Shafi, amesema Malik, amesema Abu Hanifa, amesema Al-Auza'i, amesema Ibn Mubarak, awataja wale. Ukaona kauli iliyo na nguvu ni kauli aliyosimamia nayo al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi. Swali akwambia wewe ni dhalim mudhil, hata kama hiyo kauli ya Ibn Mubarak imeafikiana nani? Na sahaba, si sahaba tu, hata kama imeafikiana na hadithi, bali si hadithi, hata kama imeafikiana na aya. Twenda wapi sasa? Hii si sawa sawa. Hili ndilo ambalo sisi tunalipinga. Kama kuna wengine wapinga vingine kwamba hakuna madhhabu, hakuna kabisa, ukafiri wao, lakini pia hujawataja kina nani. Ungebainisha kwamba kuna kundi hili na watu hawa, lakini wewe wazungumzia wanaojiita masalaf kwamba sisi tunafuata kitabu na sunna ala fahmi salaf salih, alafu unauchukua uozo huu unaotupia wao.
Si sawa, si katika insaf wala si katika ilmu. Qul biilmin au iskut, sema kwa ilmu au nyamaza, usizungumze maneno bila ya ilmu, wala usiwazulie watu urongo. Kwa hiyo katika nukta hii ya tatu tutasema hivi,